Tukiyatafakari hayo yote, tunarudisha shukurani gani mbele za Bwana? Tunarudisha shukurani gani mbele za Bwana? Kabla ya kuhubiriwa na mimi na waliotangulia wote na watakaokuja, maisha yako yanatosha kuwa mahubiri. Maisha yangu yanatosha kuwa mahubiri. Neno mlilochagua la mavuno mwaka huu lina kichwa kinachosema kumtolea Mungu kwa hiari. Hiari hiyo inasukumwa na wema na fadhili za Mungu alizotenda katika maisha yako. Hauhitaji kwaya nzuri ikuimbie. Unajua mavuno ya safari hii hatukutoa vizuri. Unajua kwaya zilizoalikwa zinahusiana nini na salio lako? Ni sababu tu. Zinahusiana nini na wema wa Mungu kwako? Ukimjua Bwana utatoa, na ukitoa sadaka, ili iwe sadaka lazima itoke ikiwa moyo yani umeguswa. Sadaka ambayo haijakugusa mwenyewe, yani ikawa na maumivu kwako, haiwezi kugusa moyo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amina.
Ninaheshimu na nina furaha tele kusimama hapa mbele yenu. Kama mnavyofahamu, mara moja kwa mwaka tunasogea madhabahuni kwa Bwana kumshukuru Mungu kwa mavuno yetu. Mwaka huu usharika wa Msasani tutakuwa na mavuno tarehe 29 mwezi huu wa 10, Jumapili ya mwisho ya mwezi. Mwaka huu tumefanya mavuno tofauti kidogo. Tumeanza na jumuiya na vikundi. Hiyo itatusaidia sisi Msasani kuwatambua washarika wetu kuanzia sehemu ya jumuiya, sehemu ya vikundi, kwa sababu jumuiya nayo ni familia. Kwa hiyo niwaalike washarika wenzangu kwenye vikundi mbalimbali kumtolea Mungu Jumapili hiyo. Ibada kama tulivyoambiwa itakuwa moja, na jumuiya ya kwanza itakayofika mbele kutoa mavuno ni jumuiya ya baraza la wazee. Na sisi tuna jumuiya yetu, tunakutana mara moja kwa mwezi. Karibuni, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tumshangilie Mungu, manake mavuno sio sadaka ya kawaida, ni mashangilio ya manufaa na faida na wema wote na afya na kila kitu ambacho Mungu amekupa kwa mwaka huu. Haleluya, tukamjibu Mungu kwa shukrani zetu zilizonona, zilizokaa sawa. Bwana Yesu asifiwe.